Manzee, leo ni ile siku after Man U kupigwa bao 5 na Liverpool. Leo Man U, Ole Gunnar Solskjaer tena atakuwa anasafiri kuelekea London Stadium kucheza na Tottenham. Hiyo mechi inakaa iko na joto sana, manake ukiangalia Ole Gunnar asiposhinda hii mechi huenda akafutwa kazi. Unaongeleaje hiyo game?
Hii game ni kali sana kwa sababu tuko na managers wawili wenye wote wako karibu kufutwa kazi. Yeah.
Yeah.
Kuna huyu nani, huyu wa Tottenham amekuwa on a losing streak.
Tottenham, yeah. Nuno, yes.
Yes, Nuno. And then kuna Ole Gunnar.
Yes.
Ole Gunnar, I'm sure hii ndio game yake ya mwisho. Man U wakipigwa leo, kesho hayuko job. Kwa hivyo hii game ni kali sana. Na shida ya hizi games zenye zinakwanga hivi ni ya team. Team kama manager wako karibu kuvutwa. Kuna kwanga na hii saying, aga huwezi pigana na a dying lion ama a sick lion, kitu kama hiyo.
Ehe.
Kama team iko na ubaya, yeah, okay, kama team iko na hiyo uchungu, ni team mbaya sana.
Yeah. Okay.
Unaweza pata sasa shida ni timu zote mbili ziko na hiyo uchungu.
Uko na hiyo uchungu.
Kitu ingine, shida si Ole Gunnar peke yake.
Ehe.
Shida ni Man U yote.
Ehe.
From the players, wachezaji wote na mpaka manager. Unaangalia game unaona wachezaji wengine wamesimama, hawa defend. Ukiona hata kama wana defend, hawa defend tactically. So shida ni tactics, manager tactics sana ni manager, coaches na yeah.
Na ukiangalia Cristiano tangu akuje Man U hajakuwa like watu walikuwa na expect Cristiano akuja lete, yani unajua this is CR7, eh? Alitoka Man U akaenda Real akaenda Juve, sasa amekuja sasa kuinua kikombe na labda akuwe top scorer. Cristiano unamuongelea aje? Manake siku hizi watu wameanza kusema kwamba Man U walinunua Christina Shusho. Unaona?
Ati haimbi. Aya, swali, okay, kuna swali inaulizangwa.
Ehe.
Yes, would Messi score in a cold night in Stoke City? In Stoke City Stadium?
Yes.
Hiyo ndio swali inaulizangwa.
Ah.
Premier League haifanyangi an individual player akue a star. Premier League is a team, is a team.
Ehe.
Premier League msucceed ni team. For example, if you play Cavani up front, get Cristiano on the wing. Hiyo kitu inaweza saidia sana.
Okay.
But if you just have one star up front, atashikwa na Smalling. Unajua defender ye kariba ya Smalling atamshika na huyo mtu hakuna kitu atafanya for a whole game.
Ehe.
Cristiano Ronaldo atashikwa na Smalling, atashikwa na Jonny Evans na hakuna kitu atafanya the whole game.
The whole, yeah.
But if you have a striker like Cavani, Cavani ni a striker, Cristiano ako wing. In the wing huwezi weka madefender wote ati in the wing washike Cristiano, and yet you know that cross ikikuja, Cristiano ako ile side anaweza ingia ndani nayo, but unaweka Cristiano akiwa star pale mbele, umemaliza game up front.
Cristiano, yeah. Nayo kweli.
The defenders wako na kazi tu moja.
Okay. Ehe.
Even cross ikitoka wing, ikwe ni Sancho, ikwe ni nani, hata cross ikwe ni Luke Shaw ama Bissaka, cross ikikuja kutoka wing, madefender wanaambiana, "We, tushike Cristiano, tushike Cristiano, tukimshika hakuna kitu, hakuna nobody can head a ball in Man U."
Eh, man. Cristiano ni ehe. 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 Yeah.
Maguire anajaribingi saizi, mse ako unfit.
Ako, yeah.
Yeah, so hata kona ikikuja, mshike nani? Mshike Cristiano, hiyo kitu yote ime Yes.
Ehe. Ehe. Na yes. Na ukiangalia Tottenham haijakuwa na form nzuri hii season, si ndio? Tangu Nuno akuje pale akashikilia uongozi wa hiyo club, si ndio? Tumeona last game ambao wamecheza Premier League waligongwa na West Ham 1-0.
West Ham 1-0, yeah.
Yeah. Aya, wakaenda tena kwenye Europa, ilikuwa I think yeah, Europa.
Na wakapigwa na timu hata hatukajui.
Wakapigwa pia na katimu kingine pia. Katimu hata akajulikana, unajua? Hebu imagine sasa Man U sasa hii hawako form, waligongwa 5-0 na Liver, si ndio? Sasa mnaenda kupatana na timu ambayo iko weak. Hiyo mechi ukiona unaona kama Man U itaenda kuboroka ikilose hiyo match, wewe unaongeleaje? Imagine timu imegongwa na West Ham, then hii mnapatana nayo. Unaongeleaje hiyo mechi? Yaani nani West Ham, nani Tottenham, ukiangalia kwamba Tottenham wako na kina Son Heung-min, wako na Harry Kane ambaye hii season amekuwa ameboronga tangu atake kuhama hiyo klabu, akakatazwa na mwenye hiyo klabu. Hajakuwa mzuri, imekuwa noma. Hata I think ako na goal moja the whole tangu season ianze.
Naona kama Tottenham watatolea Man U makali yao yote, kwa sababu game ya mwisho tumecheza nao ni ile ya 6-1.
Ehe.
Ya Mourinho ile ya 6-1 yenye tulipewa red card dakika sijui ama ya 14 ama 11 hapo hapo katikatini.
Ya Mourinho, ha, ha. Yeah. Ehe. Okay.
Okay, ni kama Man U wapatane na Arsenali.
Ehe.
Man U na Arsenali, unajuanga hata timu isipokuwa form, hiyo game itakuwa kali.
Eh. Itakuwa kali, ni kweli.
Kila team inatoanga all the weapons yenye iko nazo ili kukuja kupigana na hii timu ingine.
Ehe. Ehe.
Mkuwe mko na manager mbaya, mkuwe na nini.
Kweli.
Na Tottenham of late wameamua Man U ni wao, ni wao. Ni wao wanatianga kitu.
Kabisa. Ehe.
Yes, so Tottenham watakuja na nini zao zote.
Eh. Okay.
Yes, Tottenham wamekuwa na mashida kadhaa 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 zenye Kane, Harry Kane, their best player, amekuwa hivi hivi.
Mhm. Yeah. Mhm.
Aha, Son bado hajashika form vizuri.
Mhm. Mhm.
Akina Lucas Moura, akina Dele Alli bado hawajashika form vizuri, lakini mi naona hiyo team ikishikana vizuri tu, they can perform for one game against Manchester United.
Kina Dele Alli pia. Mhm. Mhm. Ehe.
Now Manchester nao wako na shida mingi sana, sababu shida yao si kusema ati kuna mtu ako klabu hataki, anataka kutoka, amekatazwa.
Mhm. Yeah. Mhm. Eh, ehe, ehe.
Their problems is tactics.
Tactics, yeah.
If they change that, wanaweza kuwa na game mzuri, lakini wasipobadilisha, unajua Tottenham ni ile ya kuamua, tunaambiana kaka, leo twende tucheze.
Mm. Mm.
Hii ni Man U yenye tunaichapa, twende Man U hawajui watafanya nini wakifika kwa kiwanja.
Twende tucheze. Yeah.
Man U hawajui Son. Unakumbuka hiyo game ingine ya 6-1? By dakika ya hiyo tulikuwa tunapewa red, tulikuwa tushapigwa 2-1.
Ehe. Yeah.
Defense yetu ilikuwa imekarangwa na actually iliwanga dry fly, sasa ni kuikula tu, walikuwa wamebakisha tu kuikula.
Mhm. Ehe.
Yes. So Tottenham wanaweza.
Ehe.
Man U I don't think wataweza hii game.
Okay. Na kuna kitu kingine ambapo mashabiki wa Man U wa Kenya wamekuwa wakiongelelea na pia imekuwa katika mitandao nini. Man U badala waendee players ambao wako young, wanaendea players the likes of kina Varane ambao waliletwa, isipokuwa huyu Jadon Sancho kutoka Dortmund ambaye alikuwa at least younger, but tena Cavani tena ni mzee, Cristiano ni mzee, nini inaendelea Man U bwana?
Ehe, Man U wanaendeanga jina.
Aha.
Man U hawaendeangi players wenye ni wadogo.
Ehe.
Hata Sancho ako na jina kubwa sana.
Mhm. Eh.
Waliendea jina, hawakumuendea sababu ya miaka yake.
Mhm.
Man U don't sign players ati sababu ni mtoto ako na nini.
Mhm. Mhm.
Wakisign player sababu ni mtoto na ako na hiyo exciting future, ni prospect, tunaitanga prospect ama wonder kid.
Perfect, yeah. Mhm.
Akuja Man U, huyo anaanguka mu.
Mhm.
Angalia Martial.
Mm.
Martial alikuja Man U akiwa na hype mingi sana.
Kweli.
Martial mpaka Klaus ako na Klaus yenye Monaco analipwa pesa. Ni Monaco, alitoka Monaco, yeah.
Yeah.
Wanalipwa pesa akiwin Ballon d'Or. Yaani hawa watu walikuwa wameketi wanaona huyu kijana atawin Ballon d'Or.
Mhm.
Saizi yako wapi?
Eh, amebaki kunywa kipara tu.
Man U wanatakanga jina.
Mm.
Varane ni jina, Cristiano ni jina, Cavani ni jina.
Yeah. Mhm.
Ighalo bado ni jina.
Mm.
Hakuna player Man U amesign. Wakisign mtoto akuje Man U, huyo mtoto anapotea kabisa.
Mhm. Ni kweli, ni kweli.
Unless ikuwe ni mtoto mwenye amezaliwa Man U.
Mhm.
Nikisema kuzaliwa academy ya Man U, akina Rashford, akina Greenwood, hao wanawapatia chances vizuri.
Academy. Greenwood. Mhm.
Lakini kama ni mtoto amekuja Man U na ni mtoto, huyo anapotea kabisa. Anapotea hivyo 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 hivyo. Man U sijui shida iko wapi, lakini signing zao, wasaini mtoto kama Sancho saizi ako wapi?
Yeah.
Na hata hatujui shida iko wapi.
Amepotea kabisa. Mm.
Wamesign, tumesign na kina Dalot. Dalot aliwanga wingback.
Aha.
Kijana aliwanga mzuri sana.
Kweli, kweli.
Alikuwa ametoka nini Portugal. Kijana mzuri sana. Sijui shida ilienda wapi. Na si kusema ati kijana actually hatujamuuza bado. Ako on loan, ako on loan, ako on loan, ako on loan. Yeah. At least Bissaka at least amejaribu.
Yes.
Bissaka amejaribu.
Wan Bissaka.
Wan Bissaka tumenini tumemtoa Southampton akiwa kijana wa 2020 2021 hapo, na bado at least ameshikilia timu.
Ni kweli.
Angalia lineup vizuri.
Mm.
Aya, tuanze na De Gea.
Mhm.
De Gea kuja akiwa mtoto, but ni keeper.
He's a good
Keeper ni different na hawa watu wengine.
Yes.
Aya, then tunakuja Bissaka.
Mm.
Shaw amejaribu. Shaw alifall out na Mourinho.
Mhm. Aha.
Akaenda akavunjika mguu. Saizi ako sawa.
Yako sawa.
Hao ni vijana wawili wa Southampton wenye najua saizi wamewezana na Man U kutoka wakiwa vijana.
Wakiwa vijana.
Defense yetu hakuna. Lindelof amekuja akiwa mzee, akiwa 26 I think. Aya, Maguire amekuja akiwa baba ya shosho, ni guka guka ya watu.
Mzae, eh.
Aya, twende Fred.
Ehe.
Pogba ni kumri resign.
Eh.
Na kwanza inakaa kama tumemresign tunaangusha form. Pogba huwezi muuza ile pesa alinunuliwa naye saizi.
Hawezi.
Twende wing, tukasign Daniel James, akawestiwa. Aya, kuna nani wing saizi tuko na kina Rashford, au ni wetu.
Ehe.
Bruno amekuja akiwa self mid player.
Yeah.
Aya, pale mbele kuna kina Martial, Martial tumepoteza. Kuna Cavani sasa, Cavani ati ameshikilia. Tunafanya kazi gani? Greenwood sasa ni yeye kijana yenye anashikilia hiyo timu. Hiyo ni kazi gani ya team? Hao watu wenye wako na hiyo miaka yote ati kijana ni yeye anashikilia hiyo timu.
Eh. Eh.
Hiyo ni kazi gani? Tunafanya kazi gani kuongea ukweli?
Nye hapo. Hapo nani noma. Alafu ukiangalia hiyo game ya leo itachezwa I think 5, yeah, 5 leo. Unaona we ubashiri wako ama prediction yako ya hiyo mechi, as a fan of United ama tu shabiki tu wa mpira. Hiyo mechi unaona mtashinda kwa mabao mangapi kwa mangapi?
Aha, the only thing naweza sema kuhusu prediction leo ni ati twende tukiwa prepared kupigwa kitu.
Ehe. Ehe.
Lakini mechi ya leo itakuwa na bao mingi sana. Mechi ya leo itakuwa na bao mingi sana.
Ehe, okay.
Man U naona tukipigwa, lakini tunapigwa na tunapigana, lakini ni ile ya consolation goal.
Ehe.
Yes, so hiyo mechi tutapigwa kitu kama tatu, turudishe moja ama mbili.
Ehe. Ah, wazi wazi. Ya, ndo hivyo, huyo ni shabiki wa Man U, umesikia vile amesema manze, game ya leo itakuwa moto, moto zaidi ya moto. Manake, sasa game ya leo ni kati ya Tottenham na Man U. Na Man U hawajakuwa form nzuri, Tottenham hawajakuwa form nzuri. Manze, si tungoje hiyo mechi tuone vile itakuwa. Wazi manze.